Saba tena wana mtihani. Wewe huwezi kusimama. Wewe unafundisha umekaa chini.
Kwenye dawati
Sasa ubaoni unaandikaje?
lile la juu. Na namshukuru Mungu pamoja na kuwafundisha kwa kuongea, watoto wangu waga wanafaulu, wanapata A, C.
Baba nakushukuru. Bwana Yesu nakushukuru. Mungu Mwenyezi nakushukuru. Angalia nafundisha wanao shuleni Mungu. Hebu shuka Jehova Mungu aliye mguu kwa moto. Muonyeshe huyu aliyepiga radi hii kwamba wewe ni mkuu wa radi. Shusha moto Jehova, asante Baba. Shusha moto Jehova. Angalia, angalia. Shusha moto Jehova. Shusha moto Mungu wa Ibrahimu. Shusha moto Mungu wa Isaka. Shusha Jehova. Shusha moto Mungu uliyekuwepo hapo utazidi kuwepo. Jidhihirishe. Achia radi Baba. Pasua. Pasua mwalimu huyu apate kibao. Shuka Baba, naachia moto. Naachia moto. Roho ya kupooza. Roho ya uchawi. Roho ya mauti. Holy Ghost, fire! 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 Naachia radi ya Roho Mtakatifu. Naachia radi. Fire in that name. Fire! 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 Roho ya kunywa damu, roho ya kuharibu maisha, uchawi, mizimu, roho ya mauti kwenye familia. Fire! Fire! In the name of Jesus of Nazareth. Jidhihirishe Bwana Yesu. Fire! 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 In the name of Jesus. Fire! Thank God. Bibi kizee. Simekwambia sio sura yake. Unamwona? Kwa hiyo ndio huyu ndio mwenyewe, ndio yule mwenye kumtesa sasa. Angalia kwenye macho. Wanafunzi wako mtoto. Ikale ka bibi na mtoto amevaa. Kwa hiyo huyu ni bibi miaka yote. Eh? Fire! Wewe bibi. Anakuwa watu kwenye familia. Fire! Una miaka mingapi? Angalia. Una miaka mingapi? Nijibu. Una miaka mingapi? Na kuuliza kwa jina la Yesu. Una miaka mingapi? Simama. Hamna kutoka. Simama. Hamna kutoka kwenye simu yangu. Simama kwenye kanisa la kutosha. Miaka 100 na karibu. Simama.
Nina miaka 91.
Una mingapi?
Nina miaka 91.
91. Haya, tembea tuone kama tembea uone kupita. Kwa nini unamtesa huyu?
Wanalika na mama yake.
Una
Wanalika na mama yake.
Wanalinga na mama yake.
Wanalika.
Wanalinga na mama yake. Wanalingaje?
Anapenda sana mamake.
Anapenda sana mama yake.
Anatumia hela.
Ah, anamtumia hela. Kwa hiyo kuchukia.
Sisi hatupendi.
Ampendi.
Tunataka wafe wote na tutawamaliza.
Mtawamaliza.
Tutawamaliza.
Aliyefanya wewe na sura hii ni wewe.
Ndio mimi.
Wewe unaitwa nani? Nijibu.
Naitwa Biti Lipungi.
Binti Pongi. Unaishi wapi Morogoro?
Naishi Morogoro Mlimba.
Hebu tembea nione mimi mtoto wa Yesu nani wewe? Tembea. Natesa watu. Amezeeka bibi kweli. Kama ni bibi amezeeka. Amezeeka. Umesema miaka mingapi?
61.
Mko wengi wa Morogoro.
Babake.
Na aliyefanya ungue miguu ni nani?
Babake. Babake.
Una muda gani kwenye mwili wake?
Tangu mdogo.
Toka mdogo.
Tangu mdogo.
Aliyemwingiaje?
Yesu anapenda kusoma sana na ana akili.
Anapenda kusoma sana. Kwa hiyo mliingiaje? Muda gani mkamuingia?
Wakati anasoma.
Wakati anasoma.
Akiwa anasoma na sisi tunamjia. Hakuna kufaulu.
Hakuna faulu. Rudi huko. Wewe angalie, nataka kuambia kwamba Dunia hii imeharibika.
Narudi kuzimu.
Hamna kwenda kuzimu bila idhini yangu. Umesikia somo la leo, ufunguo utakachofunga hapa kinafungwa. Sasa utakachofunga hapa. Kwa hiyo utaenda popote bila idhini yangu mpaka nifungue. Una power. Mbona unatetemeka bibi? Eh?
Wanangu, sababu mnanionea peke yangu,
Tunakuonea peke yako. Wengine wako wapi?
wengine hata walimu wenzake
Na huu moto ulitoka wapi? Huu moto uliochoma.
yanapenda kupiga biashara.
Wanafanya biashara. Anafanya biashara gani? Hebu simama niangalie, simama. Simama niambie. Anafanya biashara gani mama?
Vitu vidogo vidogo
Kwa hiyo mkaamua mchome ili viharibike.
ili asifanye biashara.
Na kwa nini anashindwa kusimama ubaoni akiwa anafundisha na haribika inakuwaje?
Tumewekea ganzi tusamehe.
Mmewekea kazi. Mnataka tuwasamehe. Kwa nini hamkumsamehe? Mkamtesa mpaka hivi mnamharibia maisha mtoto mdogo kama huyu. Ni waue? Unalia?
Navunja hayo magano.
Hakuna kuyavunja. Suli, kwani wewe si uliingia wewe mwenyewe sio wenzako? Eh?
Ndio.
Kuna aliyewatuma kuliingia nyinyi wenyewe. Kwa wivu mama yake. Mama yake yupo.
Mamake yupo, mamake yupo anamtumia hela.
Kwa hiyo mnamtumia hela. Kaanza kuwa mmoja mmoja.
Tunaua watoto wake wote,
Sawa. Na mmewezaje kumruhusu kuja kanisa hili? Na hii kanisa mmepiga vita, mnadanganya watu wasije ili muwaue. Kwa nini mmemruhusu kuja kanisa hili?
na anachotuudhi kumtafuta Mungu
Aha.
na mafungo yake hatutaki.
Hivi wachawi wanacheza ngoma. Tunasikia mkishaua mtu au mnafanya sherehe. Nijibu.
Tunafurahi.
Haya, cheza ngoma. Cheza ngoma usipige. Unacheza kucheza watu. Cheza haraka haraka. Wakishamaliza kazi hapa. Hapo wewe unataka kumchezea Yesu unasema na digiri digiri. Wachawi wanacheza wakishamaliza. Waganga wanacheza, wanakuchezea Mungu wetu. Hao watu sio kama wafikiria. Hebu hebu niangalie. Kuanzia leo uso mwili wenu. Huyu ni mtoto wa madhabahu ya Kanisa la Mtume Paulo, kanisa lenye Mungu aliye hai. Kuanzia leo kama kukubali kumkiri Kristo na kumtumikia na waamuru.
Anapenda Yesu.
Haya, toka. Toka. Kama mtazame take out. In Jesus name. Be free. Baba, asante. Mwanangu, Mungu akukomboe. Simama. Makofi kwa Mungu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Hebu tembea kwa kule. Tembea kwenye sehemu wako. Asante Mungu. Rudi. Rudi mwanangu. Unaona, unaona msichana. Msichana anaweza kurudi sifa kwa Yesu aliye hai. Kwanza hata anapotembea tu unaona kwamba ile wa 99 kutoka. Hebu tembea mwanangu kwako. Angalia. Unaona? Tembea tembea. Yesu oye! Mwalimu. Vipi?
Salama, najisikia vizuri.
Kwani unajisikia nini sasa hivi? Nini tofauti ni nini?
Tofauti ya mguu ulikuwa mzito, sasa hivi naona kuna wepesi, unanyanyuka vizuri.
Na mwili wako unasikia?
Na ule mkono uliokuwa unafanya kama unapata stroke, sasa hivi unaenda vizuri, umenyooka.
Kwani mwalimu, imekutokea nini hapa? Kwani imetokea nini? Unakumbuka nini wewe?
Kabla
Basi, imetokea nini hapa?
Mambo. Hajui kilichotokea.
Sijui.
Wewe ndio Morogoro.
Mtu wa Morogoro, Mlimba na Ifakara.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Haya mama nini? Lakini mizimu, UTI, mizimu, sema yote toka nje kwa jina la Yesu. Tulia, kama umeshikilia moyo kwenye tumbo na kwenye koo. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asema asante Bwana Yesu. Nionee msamaha. Nionee huruma. Sema chochote kile katika maisha yangu alichonipa baba, alichonipa bibi, kimefunga maisha, kimeziba mfumo wa hewa, mfumo wa chakula. Sema nakitapika sasa hivi. Tapika, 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 tapika nyama za wafu, tapika uchawi, tapika nyama za wafu, tapika uchawi, tapika nyama za wafu, tapika uchawi, tapika nyama za wafu, tapika uchawi kwa jina la Yesu. Sema chochote kile, chochote kile. Hebu naulize, hii nafasi ipo? Jua, beba huyo mtoto. Sema chochote kile katika maisha ambacho alinipa mama mkwe, ambacho alinipa mama mkwe, mama wa kambo, mama mzazi, bishop wangu, mtume wangu, nabii wangu, haya kibaya, yawe ni mafuta, yawe ni maji, yawe ni kitu chochote kile. Sema nakitapika kwa jina la Yesu. Kama tumbo na kwenye sema. Come out! Come out! Jamani, makofi. Makofi basi, wanafiki nini? Mwangalie aliyekuwa hawezi kuvaa kiatu miaka mingapi? Jumatano unaona vidonda kwenye miguu, leo cheki mwanaume alivyopiga kiatu. Tembea wakuone, watajijua tu kamera. Makofi basi na wewe.
Shangilie Mungu aliye hai.
Uangalie mtu aliyekwambia ulikuwa na muda gani na kidonda hicho?
Tangu mwaka jana mwezi wa 11.
Uangalie kwa kwa maji, hawezi kuvaa kiatu, kutembea ishashindikana, anakwambia unafundisha shule gani?
Swear.
Wewe tembea nione. Angalia. Kabisa makofi.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Aliyekuwa kabisa. Mwangalie Mungu alikuwa maji Jumatano, hawezi kuvaa kiatu miaka yote 8. Uangalie muujiza wa Yesu, alafu niambie Yesu aliagiza, Yesu anajua, Yesu acha utapeli wenu, mwambie wenzako acha utapeli wenu. Yuko hai huyo mtu na anaishi. Uangalie maajabu. Jumatano ni siku moja tu. Hapo naambia alipenda nimalize. Mwambie wenzako ufunge mdomo. Wewe abudu Mungu wako wewe usiofanya kitu, ila usione Mungu wa wengine ukaogopa. Sasa tunafundisha.
Nimeanza kufundisha ile shule niliokuwepo, nimehama.
Shangilie Mungu aliye hai. Amina.
Umeambia wapi?
Nimehamia Luchelele huko huko ambapo naishi na shule ya karibu hapo hapo Luchelele, na barua yangu imetoka kwa urahisi sana.
Lini?
Jana
Uangalie.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Sasa umepata uhamisho na unafundisha umesimama sasa hizi.
nimesimama na jana nimeanza kukanda ngano, nimejaribu unga robo, nimekanda kwa mikono yangu Na shahidi wa yote ni mwalimu mwenzangu, nimekuja naye mahali hapa, maana hata huu muda nilosimama wote huu nisingeweza kusimama.
Mshangilie Mungu kwa makofi.
Mwalimu anaitwa nani?
Anaitwa Madam Rita, yupo hapo nyuma, nimekuja naye.
Yuko hapa. Mwalimu simama. Yeye aliyekusali hapo.
Hajawahi kusali, lakini
Kwa hiyo baada ya kuona miujiza kwako Madam Rita anasema na nyinyi huko huko. Makofi kwa Madam Rita.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Wana wa Mungu kesi ilifanyika. Sasa waangalie watu kama wewe, angalia kama wewe. Ehe, ulikuwa huwezi kukanda ngano.
nilikuwa siwezi kukanda ngano. Huyu ni shahidi ambayo nilikuwa na uwezo wa kukanda ngano kilo 3, kilo 4. Nikaribia siku mbili nikawa sipeleki hata biashara, waga nauzia wanafunzi. Sikuwahi kupeleka biashara, nilikuwa siwezi kukanda ngano. Na huyu pia ni shahidi ambaye nilikuwa siwezi kusimama muda mrefu kama nilivyosimama hapa leo. Na yeye pia ni shahidi nikiwa nimefundisha na kwa nimekaa. Lakini pia ni shahidi watoto wangu ni watoto ambao wanafanya vizuri pamoja na kufundisha nikiwa nimekaa.
Yaani watoto wako darasani wanaofundisha. Wewe unafundisha kipindi gani?
Nafundisha Kiswahili darasa la 7.
Ndio. Lakini wanafaulu.
Na wanafaulu.
Madam uliyekaa, unaitwa nani?
Naitwa Rita.
Wewe unaitwa madam nani?
Naitwa Madam Rita.
Aha. Unafundisha shule gani?
Nafundisha Swea Primary.
Kilichokuvutia kuja mpaka huko kwenye barabara, kanisa halina bango, halina matangazo, halina barabara, barabara yenyewe ardhi imefichwa huko chini. Ni nini kutoka Soya kuja huko?
Ni baada ya kumwona rafiki yangu amepata mabadiliko ndani ya muda mfupi. Alikuwa hawezi kusimama kwa muda mrefu, alikuwa akitembea pia anapata maumivu makali.
Ndio.
Kidonda kilikuwa kwa juu kinaonekana kama kimekauka, lakini kwa ndani ni kibichi.
Ndio.
Hawezi kuvaa viatu, anavaa yebo. Kwa kweli nimemuona Mungu wa mahali hapa kupitia yeye.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Kwa muujiza huu niache niende, niende kwa Baba nikaseme japo asante.
Anaitwa hivi.
Kwa haya aliyonifanyia niache niende, mimi niende kwa Baba tena nikamshukuru mimi. Kwa muujiza huu niache niende, niende kwa Baba nikaseme japo asante. Kwa haya aliyonifanyia niache niende, niende kwa Baba tena nikamshukuru mimi. Bwana, leo nazibeba shukurani zangu kichwani mwangu kuja kukuona, nije niseme asante. Sijui kama zimetosha, nimebeba zote au moyoni bado zimesalia. Taka kusema asante, na kama hivyo nitajuta, sitakibakiza jambo lolote nishindwe kushukuru, kose kusema asante. Mimi ninao muujiza.